Unahitaji kufanya kilimo cha parachichi kwa ubora unaokubalika na soko la dunia, bado hujachelewa. Mhema Avocado Garden wana habari njema ya mafanikio. Wanayo miche ya parachichi aina ya Hasi kutoka katika kitalu kilichopo mtaa wa Kambarage, Njombe mjini. Hapa utapata miche ya ukubwa na bei tofauti kuanzia shilingi 3,000 na kuendelea. Tunafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa saa 11 jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie namba 0755376655 au 0620377649. Wote mnakaribishwa.
Wataalamu wa kilimo kuhusu namna ya kudhibiti ugonjwa wa fungus, kwa kuwa sasa tunazungumzia habari ya kilimo hai. Ndugu zangu wakulima, ni kweli kemikali nyingi ambazo tumekuwa tukitumia katika kupambana na magonjwa na wadudu, mwisho wa siku kunakuwa kwenye mazao ya mwisho, kwenye parachichi, manake kwenye lile tunda kunakuwa na masalia ya hizo kemikali, kitu ambacho mwisho wa siku kinaenda kuathiri kwenye soko kwamba matunda yetu yaweze kukataliwa au yauzwe kwa bei ya chini. Sasa zipo njia mbadala ambazo tunaweza kwenda nazo ili kupambana na wadudu na magonjwa yanayoshambulia kwenye zao la parachichi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti, wajumbe wa bodi na ndugu wakulima, muda hautatosha sana kuelezea, lakini nitaje vitu vichache. Na kwa bahati nzuri, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaamini wakulima hawa kwenye maeneo wanayotoka, aidha kwenye ngazi ya kata au kwenye ngazi ya kijiji, yupo mtaalamu wa kilimo. Na serikali yetu kwa kutambua upungufu wa maafisa kilimo, tumetengeneza kitu kinachoitwa mtandao wa mawasiliano kati ya wakulima na wataalamu ambao unaitwa M-Kilimo. Tunaamini pia wakulima wengi mmetumia fursa hiyo kujisajili kwenye ule mfumo, na kama bado kuna mkulima hujajisajili, bado zoezi la usajili kwenye ule mfumo linaendelea. Unaweza ukamkuta bwana shamba ambaye yupo karibu nawe atakuunganisha kwenye ule mfumo. Sasa zipo njia ambazo unaweza ukatumia kudhibiti magonjwa na wadudu. Kwa mfano, kwenye eneo la wadudu unaweza ukatumia njia ya asili, ukatumia pilipili au ukatumia mmea ambao kwa lugha ya sisi Wabena huku tunaita manung'anung'a. Kwa kutumia hivyo vitu vina uwezo wa kudhibiti wadudu ambao wanasumbua zao la parachichi. Lakini kwenye fungus unaweza ukatumia cha kwanza kwenye fangasi tunaanza kudhibiti kwa kutumia usafi. Sasa ninapozungumza swala la usafi, linaanzia kwenye mbegu ambayo inaandaa mche wa parachichi. Kitaalamu tunashauri kishakusanya zile mbegu, yale makokwa, unatakiwa udisinfect, yani unyunyizie dawa kuua wadudu ambao wanaweza kawa wapo kwenye zile mbegu. Ukishafanya tendo hilo, ndipo unaenda kuziweka zile mbegu kwenye kitalu chako, na kabla hujaweka kwenye kile kitalu, kile kitalu na chenyewe inatakiwa ukifanyie usafi. Kwa hiyo utakuta kama kulikuwa na vimelea vya magonjwa kwenye mbegu, unakuwa umeshavidhibiti kabla havijaingia kwenye hatua ya bustani. Na ukifanya usafi vizuri pale kwenye bustani, maana yake una uhakika wa kuondoka na miche ambayo haina vimelea vya wadudu wa fangasi kupeleka pale shambani. Lakini pia pale shambani wataalamu wamezungumza, shamba la parachichi linahitaji usafi. Kwa lazima muda wote, kipindi chote cha mwaka, uhakikishe shamba lako ni safi, ikiwa ni pamoja na kufuata kanuni nyingine za kupogolea ule mmea na kuhakikisha matawi ya mparachichi hayagusi udongo, kwa sababu magonjwa mengine yanakuwa kwa asili kwenye udongo. Kwa hiyo wakati fulani majani au matunda yakigusa udongo wako ni rahisi kuathiriwa na magonjwa. Lakini unaweza ukatumia njia nyingine hizo za asili ambazo nimesema pia tunaweza tukawasiliana. Kwa mfano, unaweza ukatumia majivu kwa ajili ya kudhibiti fungus. Unaweza ukatumia mkojo wa sungura. Mkojo wa sungura unadhibiti fungus.
Unaweza ukatumia mmea wa mwarobaini na wenyewe unadhibiti fungus. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu ya muda niseme tu kwenye mkojo, watu watasema utapataje mkojo wa sungura? Mkojo wa sungura ni rahisi sana kuupata. Ukiwa unafuga sungura, kuna namna ambayo tunakuelekeza sisi wataalamu namna ya kujenga lile banda lake. Unalijenga lile banda kiasi kwamba mkojo wao unakuwa unatoka kwa nje, unaweka kama kimfereji fulani. Kwa hiyo unakuwa unadakwa na ule mfereji na kuelekeza kwenye chombo ambacho umekuwa umekitegesha. Kwa hiyo unaupata vizuri kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilitaka nifafanue hayo kwa kuwa wakulima walikuwa wameuliza swali hili. Nashukuru sana kwa kupewa nafasi, lakini wakulima kama nilivyosema, tunao mtandao wa Kilimo, unaweza ukapata maelekezo ya ziada. Asante sana.